Kama utaamua kuitumia mitandao ya kijamii kwa uzuri, basi mitandao ya kijamii inalipa sana na inaingiza pesa nyingi sana. Huyu ni miongoni mwa wanafunzi wa vyuo ambao walihitimu mwaka 2022, lakini yeye badala ya kwenda kutembeza vyeti kwenye maofisi ya watu mbalimbali, akaamua kujikita kufanya biashara mitandaoni. Alianza biashara kwa mtaji wa 295,000 mwaka 2022 na hivi sasa tunavyozungumza, Irene ameweza kujinunulia gari yake mwenyewe, gari nzuri ya thamani ambayo inamrahisishia shughuli zake sasa hapa mjini. Lakini Irene ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamehitimu mwaka 2022. Amekuwa wa tofauti sana ukimlinganisha na wanafunzi wenzake ambao huenda alihitimu nao mwaka 2022. Licha ya kununua gari, Irene anajiingizia pesa nyingi sana kutokea kwenye hii biashara. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kuitumia mitandao ya kijamii kwa usahihi ili uweze kuingiza pesa. Kwa mtaji wa 165,000 ni zamu yako kuweza kubadilisha maisha yako na kuyaweka kwenye level nyingine ya tofauti kabisa. Huyu hapa ni rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akimkabidhi gari yake Irene.
Ninayo furaha kubwa sana kuweza kukukabidhi gari hili kwa niaba ya serikali zote za wanafunzi mkoani Dar es Salaam, lakini Tanzania nzima. I am happy Irene Mmari kwa kuweza kushinda gari hili, lakini natoa tu usia kwako wewe, naomba ukawe ni njia ya kuwafungulia milango wanafunzi wengine, ukawe the good mentor. Tunatamani tupate wanafunzi wengi walio na uwezo wa kuibadili Tanzania. Wote hatuwezi tukaajiliwa na serikali, lakini kwa njia ya kuinvest katika biashara, kuwa na soft skill, kuwa na smart mind. Kwa mimi nimefurahi wewe kupata, na ninaamini hautakuwa mchoyo kwa wanafunzi wengine ambao leo wamejumuika na sisi hapa, wako hapa wakitazama, lakini vile vile ambao wako vyuoni ambao hawajaweza kufika mahali hapa. Na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akujalie ili nawe sasa hiki ulichokipata leo, ideas ulizozipata, soft skills ulizonazo, basi uweze ukawe ni stori njema kwa wanafunzi wengine, ili na wenyewe siku moja waje kupata mafanikio haya. Lakini pia nawasa wanafunzi wote ambao tumeshuhudia tukio hili adhimu, mbeni sasa na sisi tukajifunze, tujue, tusikilize nini alifanya mpaka kufikia hapa. The good story ambayo atakwenda kutuambia pale ndani, ni wasihi na kuwaomba hata hicho atakachokwenda kukizungumza, basi sisi tukawe ni mabalozi wazuri sana kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Kuna wanafunzi hawezi wakalipa ada, kuna wanafunzi wanajisomesha, kuna wanafunzi wana vision kubwa ya kuja kuwa watu wakubwa baadaye. Kwa kupitia shuhuda atakayoitoa, stori yake alionayo, naomba sana sisi tukawe mabalozi wazuri kupitia magrupu ya WhatsApp, Instagram na sehemu zozote ambazo sisi tunazitumia kama platform ya kuweza kupata taarifa, tukawe mabalozi wazuri, kwa sababu this is impactful, inspiring na it's really change the life, na tunaona kwamba kuna uhalisia katika biashara. Hiki mlichokifanya ni uhalisia kwa Watanzania wote, wazazi wanaotazama. Kwa kweli kuna jambo ambalo sisi tumejifunza. Baada ya kusema hayo, hongera sana Irene Mmari kwa mara nyingine kwa kupata gari lako. Najua sasa hivi na mimi utaanza kunipa lift. Asante sana. Nashukuru sana.
Sasa labda ni zamu ya Irene kuzungumza chochote kuhusiana na ushindi wake na anataka kuwaambia nini wanafunzi wengine.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Irene Mmari. Ni mwanachuo ambaye nimehitimu mwaka 2022. Wakati nikiwa chuoni nilikuwa natumia muda wangu wa ziada kuweza kufanya biashara kwa sababu nilikuwa naamini kazi zipo ila ajira hamna. Wengi tunajua kwamba kuna ukosefu wa ajira, wengi tunajua kwamba ajira ni chache na wahitimu ni wengi ambao wamemaliza lakini wamekosa ajira. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Usisubiri mpaka umalize chuo ndio uanze kutafuta cha kufanya. Hapana, unaweza ukawa chuoni huku unasoma na ukatafuta kitu cha kufanya. Mimi nilitumia ule muda ambao wenzangu walikuwa wanaenda kusuka, ambao wenzangu walikuwa wanaenda huko posta kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Nilitumia ule muda ambao wenzangu walikuwa wanaenda kutengeneza kucha saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nilitumia ule muda ambao wenzangu walikuwa wanaenda kushinda Kariakoo na kufanya shopping, nikautumia kuinvest kwenye biashara na leo hii nimeweza kupata mafanikio ya gari yangu. Mwaka 2023 nilipata safari yangu ya kwanza kwenda South Africa na hiyo ni experience kubwa ambayo niliipata, na mwaka 2024 nimeweza kupata gari langu zuri kama unavyoona, gari zuri kabisa, na hii imetokana kutokana na movement ya Graduate with Plan B. Ni movement ambayo inawasaidia wanavyuo wengi kuweza kujiongezea kipato wakiwa chuoni. Kwa hiyo usipoteze muda mrefu kuilaumu serikali kwamba ajira hamuna.
Hapana, inatakiwa upoteze muda mwingi kuweza kutafuta kitu ambacho kitakusaidia kuweza kuingiza kipato ili kusaidia kuweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo kama wewe ni mwanachuo au kama wewe ni mzazi unasikiliza na una mtoto ambaye amemaliza chuo, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kumsaidia mwanao akiwa chuoni ili aweze kupata kitu cha kufanya baada ya kumaliza chuo. Jamani, I'm very excited sana, nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kutimiza ndoto yangu. Sio kazi rahisi kumaliza chuo na kuweza kupata gari, lakini pia sio kazi rahisi kumiliki gari ukiwa chini ya miaka 30. Nipo happy na namshukuru Mungu kwa kila kitu. Karibuni sana.